Leo tarehe 29 ya mwezi wa 10 nikiambatana na rais wa TFF pamoja na uongozi wa uwanja wa Isamuhyo hapa Mbweni, tumekuja kufanya ziara kukagua uwanja wa Isamuhyo, uwanja ambao utatumika rasmi kwenye CHAN 2025 na AFCON 2027 kama kiwanja cha mazoezi. Tumekuja kukagua, tumeona sehemu ya kuchezea kwa maana ya nyasi ziko katika hali nzuri kabisa. Tumeona majukwaa kwa ajili ya washabiki yanaendelea kujengwa, lakini pia tumekubaliana maeneo mbalimbali ya kuweza kuimarisha zaidi, kuongeza idadi ya vyumba kwa ajili ya timu. Uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuwa na vyumba vya timu vinne kwa wakati mmoja, kuweka sehemu ya huduma za afya, sehemu kuweka huduma za upimaji wa madawa ya kusisimua misuli uwanjani, lakini pia sehemu ya waandishi wa habari, sehemu ya VIP iko vizuri sana sana sana, ni moja kati ya eneo ambalo liko vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi tumeridhika kwamba uwanja huu hata wakisema utumike kwa mazoezi ya CHAN leo tunaweza, hata wakisema tutumie kwa uwanja kwa mazoezi ya AFCON leo tunaweza. Tunachokifanya ni kuimarisha ili uwe bora zaidi.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili jambo la uzito wake na kuweza kuelekeza kwamba tupite kwenye hivi viwanja vya mazoezi, lakini pia nichukue nafasi hii kuupongeza uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa jambo ambalo wamelifanya mpaka sasa hivi. Nchi inategemea kiwanja hiki kwa ajili ya mashindano yetu yanayokuja kuweza kutumika kama kiwanja cha mazoezi. Jambo walilofanya ni kubwa sana, na nadhani sasa hivi taratibu zilizoko ni kuhakikisha kwamba angalau jambo lililobaki ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya kuweza kuweka taa ili zile timu za kufanya mazoezi usiku ziweze kufanya, lakini na kuendelea kuboresha sehemu ya kuchezea. Hii ni pamoja na ziara ambayo tumeianza jana, tulikuwa Gymkhana jana mchana na leo asubuhi tuliamkia Law School of Tanzania. Ni jambo ambalo waziri ameona kwamba ni vizuri apite ili aweze kukagua na kuelekeza yanayotakiwa kufanya. Maelekezo yote Mheshimiwa Waziri aliyotoa, sisi kama TFF na hizo pati ambazo zinahusika, wamiliki wa viwanja pamoja na wakandarasi ambao wamepewa na wataalamu kutoka Wizara ya Michezo, sisi tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba maelekezo yako yanafanyika na kukidhi matarajio yetu ya kuwa na viwanja bora kwa ajili ya mazoezi kwa mashindano yaliyoko mbele yetu.
Awali ya yote tushukuru ziara ya Mheshimiwa Waziri aliyoifanya asubuhi ya leo. Tumefarijika na namna alivyotutia nguvu kwa hatua tuliyofikia, na tuahidi kwa maelekezo aliyoyatoa pamoja na ushauri kwetu sisi ni utekelezaji wa hayo aliyotupatia kuyafanya. Tuko tayari kwa lengo la kuhakikisha Tanzania inasonga mbele kimichezo.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.